Tuanzie matangazo yetu nchini Tanzania hii leo ambapo ni rasmi sasa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe amejiunga rasmi na chama cha upinzani ACT Wazalendo. Wanachama wake mpya katika ACT Wazalendo umetangazwa hii leo na kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe katika mkutano wa wanahabari na wadau wengine kutoka ulimwenguni kote uliofanyika katika mtandao wa Zoom. Mwanahabari wetu Samia Wami alihudhuria kikao hicho. Lakini sasa tujiulize kwanza, wafuasi wa ACT wamepokeaje tangazo hilo?
Kwa majina anaitwa Abdul Omar Nondo, ni mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo. Kwa kweli tumefarijika sana, na naweza kusema kwa nini tunafarijika sana kumpokea Bernard Camillus Membe. Ifahamike kwamba Bernard Camillus Membe ni mwanasiasa nguli, mwanasiasa mashuhuri, lakini pia ifahamike kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo ni chama ambacho viongozi wake wengi na wanachama ambao wapo katika chama chetu ni wahanga wa demokrasia kutoka katika vyama vyao vingine walivyokuwepo. Ukiangalia mwenyekiti wetu wa chama ndugu Maalim Seif Sharif Hamad ni muhanga kidemokrasia katika chama chetu alichokuwepo cha chama cha CUF ambacho alipokonywa, lakini akatafuta jukwaa lingine ACT Wazalendo. Sasa hivi anatumikia Tanzania, anasemea Tanzania kupitia jukwaa la ACT Wazalendo. Lakini tutakumbuka pia hata kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe alikuwa ni muhanga wa demokrasia kutoka katika chama chake kingine ambacho alikuwepo, lakini baadaye akaja akapata jukwaa ACT Wazalendo akaendeleza na mapambano.
Kwa majina anaitwa Mwanaisha Zuberi Mndeme, ni katibu wa ngome ya vijana taifa wa ACT Wazalendo. Swala la yeye kuamua kuja ACT Wazalendo tunaona kwamba ni swala jema, kwa sababu anakuja kuongeza nguvu ya mapambano, nguvu ya mapambano ambayo inahitajika sana sana katika kuhakikisha kwamba tunaitoa serikali ya Magufuli madarakani kwenye uchaguzi wa Oktoba 2020. Lakini pia tunafahamu kwamba Bernard Membe amewahi kuwa ni waziri mstaafu wa mambo ya nje kwa muda wa miaka 8, mwanadiplomasia. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa sana wa serikali. Kwa hiyo kuja ACT Wazalendo sisi tunaona kama ni hazina, tena hazina kubwa ambayo tutaweza kuitumia, na tunaamini kupitia yeye basi tutaweza kupata mambo mengi.
Kwa majina naitwa Rukaya Mahmud Nasir, ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Sisi kama ACT Wazalendo kwanza tumefurahi ujio wa Membe, lakini ujio wake umekuja na manufaa mengi sana. Kwanza tutapokea wanachama wapya ambao walikuwa ni wafuasi wake, na hilo pia tuliliona wakati wanarudisha kadi. Kwa tunaamini yeye kupokea kadi hatopokea peke yake, atapokea na wenzake ambao walirudisha nao kadi. Lakini pili, tunampokea mwanasiasa ambaye ni mbobevu, ambaye amepitia nafasi kubwa na kubwa za kwenye serikali hii.
Naam, ni wafuasi wa ACT Wazalendo wakielezea namna walivyopokea taarifa za aliyekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje nchini Tanzania Bernard Membe kuhamia katika chama chao. Lakini sasa moja kwa moja tunaungana na mwandishi wetu Samia Wami aliyehudhuria mkutano huo kwa njia ya mtandao. Samia Wami, Bernard Membe amesema ni sababu zipi ambazo zilimfanya kuhamia katika chama hicho?
Regina, Membe amesema amefurahishwa sana na amevutiwa sana na katiba ya chama cha ACT Wazalendo. Anasema ameisoma, ameipitia na kitu ambacho kimemvutia sana, lakini itikadi hasa ya ACT, Membe anasema itikadi ambayo inasimamia mabadiliko ambayo Membe mwenyewe tangu nilipozungumza naye siku chache zilizopita amekuwa akigusia kwamba nchini Tanzania anaamini kwamba kuna mambo mengi ambayo yanahitaji mabadiliko, masuala ya haki za binadamu, uhuru na vitu kama hivyo hapo. Kwa hivyo anasema kwamba baada ya kutafakari kupitia katiba ya ACT Wazalendo ameona kwamba hicho ndicho chama ambacho yeye anahitaji kujiunga nacho ili kwamba ashirikiane nayo katika kuleta mabadiliko hayo nchini Tanzania.
Vyama viko vingi, lakini kwa nini ACT Wazalendo?
Bila shaka tutarudi pale pale katika suala la namna gani ambavyo Membe mwenyewe anadai kwamba amevutiwa na ACT. Lakini mbali na hivyo tumeona pia kwa mfano hata kiongozi na hata baadhi ya wanachama kutoka ACT wamekuwa wakizungumza mara kwa mara katika mitandao wakijaribu kumshawishi na kumuita, kumtaka ungane nao, kushirikiana nao katika harakati zao za kisiasa nchini Tanzania. Kwa hivyo inawezekana ikawa ni mchanganyiko wa hayo mambo mawili. Kwanza, chama chenyewe kumkaribisha ajiunge nacho kwa sababu ya wake kama jinsi ambavyo Wanachama wamekuwa wakisema hapo, tumewasikia, lakini pia maamuzi binafsi ya Membe mwenyewe baada ya kuona kwamba ameangalia bila shaka vyama vingine vingi akaona kwamba ACT Wazalendo inawafurahisha, basi inawezekana ndio maana akaamua kuchagua kujiunga na ACT.
Nini adhma yake kuwa mwanachama wa kawaida au kuna kitu ambacho anakilenga baadaye?
Leo hii amesema kwamba yeye amejiunga na ACT na anaridhika kuwa mwanachama wa kawaida tu, kwa sababu anasema kwamba yeye yuko tayari kuhudumia au kutumika na chama hicho kwa nafasi zozote zile. Lakini amegusia pia kwamba kwa sababu nafasi iko wazi kwa wanachama mbalimbali wa chama hicho kujitokeza kugombania nafasi mbalimbali ikiwemo nafasi ya urais, basi amesema na yeye kama mwanachama basi atashiriki kwa kufanya hivyo. Lakini nimemsikia pia kiongozi wa ACT Bwana Zitto Kabwe akimshawishi na kama vile kumzungumzia kwamba ni mtu ambaye anaweza kufaa katika nafasi hiyo. Kwa hivyo wakati Membe amesisitiza kwamba yuko tayari kutumika kuwa kama mwanachama wa kawaida tu, hajakataa kwamba yuko tayari pia hata kuchukua fomu basi na kuendelea na safari hiyo ya kujaribu kutafuta kupitishwa kuwa mgombea wa ngazi za juu za uongozi, lakini hata kwa nchi nzima kwa ujumla.
Bila shaka alinukuliwa yeye mwenyewe Bernard Membe akisema anataka kuwania urais uchaguzi mkuu wa mwaka huu iwapo vyama vya upinzani vitaungana. Na sasa amegusia hilo, lakini je, kuna dalili zozote za kuona kwamba vyama vya upinzani vinafanya muungano ili kumsimamisha Bernard Membe?
Leo Bwana Zitto alichosema ni kwamba mazungumzo bado yanaendelea, vyama bado vinaendelea kuzungumza kuona kwamba ikiwa wataafikiana katika hilo. Lakini kinachoendelea hivi sasa ni kwamba vyama mbalimbali bado vinaendelea na mchakato wao wa ndani kuhakikisha kwamba wanatoa nafasi kidemokrasia wanachama wao kushiriki na kuomba kupata ridhaa ya kuchaguliwa kwa nafasi mbalimbali. Kwa hivyo hilo linaendelea, vyama mbalimbali vinafanya hivyo. Hata ACT pia wamesema kwamba wanaendelea na mchakato huo, na mwanzoni mwa mwezi wa 8 inawezekana wakaukamilisha. Sasa baada ya kwamba vyama vyote vikiwa vimekamilisha kufanya mchakato huu wa ndani, hapo sasa ndipo Zitto anasema watakutana waangalie na kulinganisha wanachama wao na kuona nani anaweza kuwa na sifa zaidi ya kupewa ridhaa hiyo ya kuwakilisha vyama vyote. Kwa hivyo huo mchakato upo unaendelea, na watakapokuwa tayari wamesema watatujulisha.
Naam, asante sana Sammy Awami kwa taarifa hiyo.
Naam, sasa tujiunge naye mchambuzi wa masuala ya siasa Mohamed Isa. Karibu sana Mohamed Isa. Na swali ambalo kila mtu anajiuliza, Mohamed Isa, je, uamuzi huu wa Membe ulitarajiwa?
Hakika ulikuwa unatarajiwa kwa muda mrefu kitambo, yeye mwenyewe Bernard Membe akiashiria kwamba ataondoka CCM, lakini pia zile chereko chereko na mihangaiko ya vyama vikuu vya upinzani Chadema, CUF na ACT Wazalendo kumvutia kila mmoja kuelekea kwenye chama chake, ilikuwa inategemewa hasa.
Na sasa hii inaiweka wapi upinzani wakati tukiwa tumesalia na miezi ya kuhesabu kabla uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba?
Kwa kweli, kwa upande mwingine unaweza ukaona kuchukuliwa kwa Bernard Membe na ACT Wazalendo, chama kama vile Chadema na CUF, wao watakuwa wameona kama vile hawakupata lile walikuwa wanalitaka. Kwa hivyo itabakia sasa uaminifu wa vyama hivyo kwenye hilo swala la kuwa na mgombea mmoja, na kama Bernard Membe ndio atakayepitishwa na ACT Wazalendo. Kwa hivyo hakika ameongeza chachu kama ilivyokuwa 2015 kwa bwana Edward Lowassa alipohamia Chadema. Sasa imekuwa nidhamu ya ACT Wazalendo, lakini sijui kama historia itajirejea vile vile ama Bernard Membe anaweza akawa kijogoo katika uchaguzi wa 2020.
Awali Bernard Membe alikuwa amesema kwamba yeye atakapowania atataka upinzani uweze kuungana iwapo yeye atakuwa anapeperusha bendera hiyo. Juma lijalo anatarajiwa Tundu Lissu naye kuwasili nchini Tanzania. Amesema atarudi tarehe 28 ya mwezi huu. Sasa kuna uwezekano wa upinzani kuungana na kuwa na mgombea mmoja?
Hakika hili ni jambo ambalo ni gumu kwa sasa, kwa sababu tayari kuna vichwa vitatu hapo. Kule Chadema yuko Mbowe, ukiangalia yuko Lissu pia, huku ACT Wazalendo tunampata sasa Bernard Membe iwapo atapitishwa na chama chake. Na tulishajifunza huko nyuma kwamba hivi vyama huwa vinafika mahala vinaangalia zaidi Yani kichama, badala ya kuangalia upinzani mzima na umoja wao kwamba upinzani watapata nini kwenye uchaguzi huu. Mimi binafsi naweza nikasema kwamba suala la kuwa na mgombea mmoja kwa vyama vya upinzani liko mbali sana, kama litatokea kama muujiza fulani vile, kwa sababu kila chama kina ubinafsi wake, na ukiangalia haiba za hawa watu watatu ambao inategemewa kuwa kila mmoja anataka kuwa rais kwa Tanzania.
Naam, asante sana Mohamed Isa, shukran sana kwa tathmini hiyo ya kina kuhusiana na taarifa yetu kuu jioni hii, ambapo kama tulivyoitaja taarifa yetu kuu ni kwamba aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe amejiunga rasmi na chama cha ACT Wazalendo.
Naam, Rais Donald Trump wa Marekani yeye amehitimisha matarajio ya uhusiano baina ya nchi yake na China kwa kukata tamaa ya kuanza tena kwa mazungumzo ya kibiashara na Beijing kwa kuonesha upendeleo kwa Hong Kong. Katika mfululizo wa matangazo mwanzoni mwa wiki hii, Bwana Trump amefuta mkutano na Rais Xi Jinping, akashambulia mwenendo wa kibiashara wa China na kuilaumu wazi wazi nchi hiyo kwa kusambaza virusi vya korona duniani. Waangalizi wa kimataifa wanalichukulia shambulio lake kwa China kuwa ni jaribio la kupuuza lawama za kushughulikia mgogoro wa Beijing. Caro Robi na maelezo zaidi.
Katika mfululizo wa matangazo mwanzoni mwa wiki hii, Bwana Trump alitoa uamuzi wa kufanya mkutano na Rais Xi Jinping, akizidisha mashambulizi yake dhidi ya mwenendo wa biashara wa China na kuilaumu wazi wazi nchi hiyo kwa kusambaza virusi vya korona ulimwenguni. Waangalizi wa kimataifa wanalichukulia shambulizi hilo dhidi ya China kuwa ni jaribio la kupuuza lawama la kushughulikia mgogoro wa Beijing. Akiongea kwenye mkutano wa waandishi wa habari akiwa mjini Washington, Rais Trump alielezea hatua ambazo utawala wake umechukua ili kukabiliana na kile alichokieleza kama biashara isiyofaa ya China, unyanyasaji wa haki za binadamu na kwa namna alivyoikalia kooni China kuwa imesambaza virusi vya korona ulimwenguni.
Hong Kong will now be treated the same as mainland China.
Hong Kong sasa itachukuliwa sawa na China. Hakutakuwa na mapendeleo maalum, makubaliano maalum ya kiuchumi wala biashara za kusafirisha teknolojia nyeti nje ya nchi. Zaidi ya hayo, kama mnavyofahamu, tunaweka kodi nyingi na tumeweka kodi kubwa mno kwa bidhaa za China, hii ikiwa mara ya kwanza kuifanyikia China.
Very large tariffs on China, first time that's ever happened to China.
Rais Trump amelaani sheria mpya ya usalama iliyowekwa kwa Hong Kong, akisema atatumia agizo lake la rais kuiwajibisha China kwa vitendo vyake.
I'm not interested right now in talking to China.
Sina nia hivi sasa ya kuzungumza na China. Nimekuwa na msimamo mkali, lakini tulifikia makubaliano mazuri ya kibiashara nao. Lakini punde tu baada ya kuafikiana, hata kabla ya wino kukauka, wakatubwagia janga. Kwa hiyo saa hizi sina hamu ya kuzungumza na China kuhusu makubaliano mengine.
So right now I'm not interested in talking to China about another deal.
Akizungumza na BBC, mbunge wa Democrats Jim Himes ameelezea mtizamo wake kuhusu tangazo hilo la rais.
In isolation, I think it's the right thing to do. I mean, the Chinese national security law is
Kwa msimamo binafsi, nadhani ni jambo sahihi kufanya. Namaanisha sheria za usalama wa taifa za China zinazoondokana pakubwa na makubaliano China iliridhia katika miaka ya 90 ya kuwa na nchi moja, mifumo miwili ya uongozi, na inatoa picha mbaya bila shaka kuhusu haki na uhuru wa kiraia wa watu wa Hong Kong, jambo ambalo linapaswa kumtia kila mtu wasiwasi, lakini hasa Marekani na Uingereza.
Something that should disturb everyone, but particularly the United States and the United Kingdom.
Tukiacha hayo Marekani, leo ni siku ya kimataifa ya taaluma ya vijana, kauli mbiu ikiwa kuangazia taaluma za vijana wakati huu wa janga la korona ili kudhibiti maambukizi ya ugonjwa.